Season 2, Day 25. Day 25.
Sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ni mdahalo wa pande zote mbili. Tutachagua pande, tutafanya mdahalo. Lakini wakati tunakwenda kumaliza, nitaomba kila mtu waliokuwepo kutikavu walipasue puto lao kwa kutumia mapaja yao. Kati kati ya mapaja tuweze kulipasua. Ni sekunde 3, tutaanza mmoja baada ya mwingine.
Haya.
Bestina tunamaliza sekunde 3.
Sawa.
Tunaanza na nani?
Toeni kwanza, msiweke kwanza.
Sawa jaji.
Haya, tuanze tu na mtu wa kwanza, Max.
Ikiwa ngumu kubana kwenye mapaja, nataka wanaweza kutumia kati ya bega na kichwa kulipasua.
Mi paja, mi anko bingwa atapasulia hapa.
Wengine mtapasulia sehemu gani?
Wote hapo hapo.
Umewachagulia wenzako, usije ukawaponza.
Kwenye bega na kichwa.
Naomba kila mtu achague anayotaka. Maxi paja, Ziggy paja, wengine
Paja, paja anko bingwa.
Mkali wenu. Asante. Sekunde 3 tunaanza Bestina, moja baada ya mwingine.
Jackie, I mean Spider. Haya. Weka kwanza.
Sasa ile goti sili wangu. Mbona unalalamika sana?
Pandisha juu Spider, hilo ni goti. Hapo ndo paja.
Haya, subiri. 1 2 3. 1 2 3.
Naomba tuiondoe hiyo meza kwanza. Toeni meza na vikombe hivyo, chapu kwa haraka. Eneo la kupasulia mtasogea kwenye meza moja moja ili tuone yote.
Bora ungelipuliza jingi. Mamkali.
Wangli, meza ya kwako hiyo.
Tamani ningekuwa nina kisindano fulani hivi mfukoni.
Nimesikia ya kwako.
Yomba mtoboa kweli.
Bestina, kwa hiyo atakayefuatia atasimama usawa meza ilipotoka ili kila mtu aone.
Abe. Sawa.
Tunaweza kuendelea.
Uncle Ziggy. Hapa. Haya. Usianze kwanza. Ulishaamua mwanzo. 1 2 3. 1 2 3.
Basi basi inatosha.
Mkali. Haya, stand by. 1 2 3.
Na matege hayo.
Aya, skopa. Stand by. 1 2 3. 1 2 3.
Basi basi inatosha.
Max. Haya, stand by. 1 2 3.
Kumbe ze mtindo za sisi. Takubana sisi. Not sisi, the sisi.
Kama unaona umetembelea upepo mkali.
Tunaomba kusikia maksi zao.
Wape maksi ngapi kwa zoezi hili? Kwa hiyo akipata anakuwa amepata maksi ngapi?
50.
50, okay. Max Special amepata 50, Hans Poppe akapata 0, Mkali wenu kapata 50, Uncle Ziggy 0 na Spider 0.
Sasa tupasuliana sio.
Asante Bestina. Hivyo katika challenge zote za leo Ziggy amepata jumla ya maksi 70. Alipata 20, sasa hivi alipata 20 peke yake, kumradhi.
Asante yangu kwa kuwa unanibeba beba.
Mkali wenu challenge zote zilizopita hakupata kitu. Kwa hiyo sasa amepata 50. Spider mpaka tumemaliza challenge zote tatu amepata 0.
Hali yangu mbaya.
Hans Poppe amepata 40. Max Special challenge zilizopita alipata 20 na sasa hivi amepata 50, jumla ni max 70. Hivyo kwa siku ya leo Max amepata 70 akifuatiwa na Mkali amepata 50, Hans Poppe akipata 40, Ziggy 20, mwisho kabisa ni Spider. Zoezi la challenge tumeishia hapo. Tunakwenda kwenye zoezi letu la mwisho ambao litakuwa ni mdahalo. Tunaweza kurudi kukaa watu waliokuwa kwenye kikavu.
Happy birthday Uncle Bestine. This is for you.
Bye, kwenye sikio.
Nimeamua tu nisipasue makusudi nikuletee.
Asante.
Tutagawana katika makundi ya watu wawili yenye usawa wa idadi ya watu. Naomba tusikilizane. Tutagawana makundi mawili yenye usawa wa idadi ya watu. Nitapenda nipate mwenyekiti, lakini vile vile na mtunza muda au timekeeper. Mada, tunajua mdahalo yoyote kunakuwa na watu wanaopinga na watu wanaokubaliana nalo. Mada yangu ni rahisi sana. Inasema hivi: je, matatizo humaliza pesa au pesa humaliza matatizo?
Kasheshe leo.
Kwa hiyo tutagawanyika makundi mawili, wale wanaosema pesa ndio humaliza matatizo watakaa upande wao, na wanaosema matatizo humaliza pesa watakaa upande wao. Naomba wenyewe tujichague mwenyekiti na mtunza muda.
Mtunza. Simamia.
Naona mmeshindwa. Nahodha, simamia zoezi hilo, mchague mwenyekiti na mtunza muda, alafu wape dakika.
Mwenyekiti Hans Poppe chagua, Hans Poppe mwenyekiti wa kundi, chagua watu wako. Mkali mwenyekiti wa kundi, chagua watu wako.
Mwenyekiti ni mmoja tu na mtunza muda mmoja.
Hans Poppe mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mtunza muda
Wong Li.
to balance gender.
Eunice mtunza muda.
Sawa. Kwa hiyo nataka kuona kundi ambalo linasema pesa humaliza matatizo na wanaosema matatizo humaliza pesa. Nahodha, ongoza utupe maelekezo. Mimi nakuachia wewe uongoze. Wakishajipanga wale mwenyekiti na mtunza muda watakaa mbele, Kwa hiyo tutakuwa na watu wa timu mkono wa kushoto na wa kulia.
Wapi? Kwenye matatizo. Swali. Matatizo hapa. Matatizo hapa.
Matatizo tuwe pamoja.
Matatizo humaliza pesa.
Nachukua nafasi hii kama mwenyekiti wa mdahalo huu kuendesha mdahalo unaosomeka kwamba je, pesa humaliza matatizo ama matatizo humaliza pesa? Naomba kukatia kwa mirado kurudi hivi, mkae watu ambao mnaamini pesa humaliza matatizo na huku mkae ambao mnaamini matatizo humaliza pesa. Hivyo basi upande huu mnaamini kwamba pesa humaliza matatizo.
Yeah.
Upande huu mnaamini matatizo humaliza pesa.
Yeah.
Nitumie nafasi hii kuwapa muda kwa ajili ya kutengeneza hoja zenu ambazo zitawatetea point yenu. Kundi hili naomba mtumie, mnapenda mtumie wapi? Nje. Sasa nawapa ruhusa hiyo. Amirado na wenzako.
Hapa
hapa.
Kwa dakika 5.
Dakika 5 then tutarudisha.
What if una matatizo alafu hauna pesa? Ufanye nini?
Changamoto.
Changamoto, afu ni usiku wa manane, hakuna duka lilokuwa wazi, hakuna chochote, una pesa. Huwezi kununua kitu kutoka kwenye mtandao.
Zinatakiwa zote ziwe akilini kwa sababu pale watakapotoa sema punch.
Okay, kwa sababu gani unajua pesa sio lazima uwe nayo. Unajua inaweza ikawa au cash, au inawezekana wewe ni tajiri lakini
matatizo humaliza pesa.
Ndio ndio kweli. Matatizo humaliza pesa. Ndio nakubali matatizo humaliza pesa kwa sababu kwa kwanza tukubali bwana kweli matatizo humaliza pesa. Kwa nini unasema matatizo humaliza pesa?
To discuss kwanza. Yeah. Matatizo humaliza pesa. Sawa. Unaweza kuwa una akiba, umepanga labda ununue tofali.
Na tujiandae, sio kwamba lazima point, yani kila mtu atoe point. Wengine wawe makini kuwasikiliza na kuwataki kile wanachokisema.
kupinga
Kila hospitali unaenda saizi kununua dawa ni pesa, uanze kupewa huduma ni pesa, kufungua faili ni pesa. Ukiwa una pesa na maana hata hospitali utapokelewa. Lakini nikiwa na pesa nitapokelewa, nitapata huduma, nitajitibu.
Kwa hiyo useme pesa hurahisisha matatizo.
Hurahisisha.
Mfano wake si hospitali.
Yaani lazima uwape na mfano ili kuishibisha.
Okay, hiyo hospitali nilikuwa nataka nielezee hivi.
Hebu nielezee.
Ukiwa na pesa unajiongezea
thamani.
Sio, yani nataka niseme hivi. Kwa mfano unaumwa, ukiwa na pesa unakuwa na chances kubwa zaidi za kusurvive. Kwa hiyo hiyo inaonyesha life expectancy.
Yes.
Life expectancy.
Yeah.
Hapo tunahitaji 5, si ndio?
Sawa.
Hata 5. Okay, hii ya hospitali unajua nilikuwa nataka nichangie vipi? Mimi mara nyingi sana nishaenda hospitali alafu nikakatwa sana.
Bado dakika moja.
Sawa. Unaenda hospitali hauna hela.
Matatizo unaweza kuwa una akiba. Sawa. Umepanga hii nitanunua tofali. Mara unapigiwa simu kijijini huko. Umeenda ile ile pesa umeichomoa. Kwa hiyo matatizo umaliza pesa. Hapo hapo unadaiwa kodi, utatoa. Hapo hapo labda una
Me I think kama kuna kuruhusiwa kuchangia point
Unaweza tajiri anaweza kukaa sehemu hivi.
Ndio hicho.
Yaani hapo
Sawa.
Asiwe na hela.
Sawa, tunakuja usiku utakuwa na punch.
Uaminifu.
Uaminifu na thamani.
Sawa. Tumeelewana? Wala wakija nani wana wapanchi watakuwa na wajibu.
Yaani sio anajibu mtu yote kwa sababu pale utakapotoa ndio wewe.
Basi mimi nitapresent ya 5. Tushirikiane.
Ah, twende tupite.
Mimi ya mwisho hiyo.
Nitahitaji utulivu sana. Nina mamlaka yote ya kuondoa kwenye mdahalo huu, hivyo nahitaji utulivu na usikivu. Hivyo usimpinge mtu bila taratibu nzuri. Ukiona hoja yake haina msingi, tulia hivyo hivyo, usimuinteract kiasi kwamba ukamkatisha mada yake. Robi, kaa pale. Tutakadiria. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha upande ambao mna support mada ya matatizo humaliza pesa. Utanyosha mkono, nitakuchagua. Yes.
Yeah, bila kupangiwa muda. Yaani Kwamba mtu akisimama anaongea dakika.
Muda ni dakika 10 kila upande, hivyo tutakuwa tunabadilisha huku tunamtoa mshiriki mmoja anatetea hoja yake, na huku hivyo hivyo tutabalance. Yeah, tunatumia pale microwave ina muda, so tumeset timer, so muda utakuwa ni sahihi kabisa.
Yes,
Amirado.
Samahani, mimi kama nimemuelewa Sabrina, yani anamaanisha kwamba mfano labda nimesimama mimi natetea labda dakika moja, then anasimama tena dakika moja, ndio mnamaanisha hivyo ama itimie 10?
Mna dakika 10 kama kundi.
Samahani, naomba nisimame labda, yani hivi mfano mimi
Iko nisikilize kwa makini. Mna dakika 10 kama kundi. Lady Nana ukaongea dakika 9 means kundi lako umelimalizia dakika 9, mnabakiza dakika moja. So utakapoongea balance na muda kuachia wenzako.
Sawa.
Yes. Nitumie nafasi hiyo kuwakaribisha kundi mnalo support mada ya pesa, matatizo humaliza pesa. Yes.
Loja.
Utanyosha mkono nitakuchagua. Spiderman.
Yes, asante mwenyekiti, asante mtunza muda na ndugu washiriki wenzangu wa mdahalo huu unaosema pesa humaliza matatizo au matatizo humaliza pesa. Mimi kama mnavyonijua niko upande wa huku nikisupport kwamba matatizo humaliza pesa kwa point ifuatayo. Ili upate pesa inabidi uzitafute, hiyo inajulikana, lakini matatizo unaweza ukayatafuta au yenyewe yakakufuata wewe. Kwa hiyo my point is rate ya wewe kupata matatizo ni kubwa kuliko rate ya wewe kupata pesa, kwa sababu inabidi utoke ukazitafute. Lakini unaweza ukakaa tu hivi ukashangaa mtu tu amekupiga jiwe, inabidi uende hospitali utibiwe. Huyo kwa mtu ambaye hana hela. Mtu mwenye pesa pia anaweza akatafuta matatizo vile vile. Tunajua watu wengi wenye pesa hupenda anasa. Hivi kupata pesa inabidi ukazitumie sasa, ukalewe kidogo nini, mvinyo nini. Umeenda zako baa umepigwa chupa, inabidi ukatumie hela kujitibu. Mara sijui wewe boss unatembea na mke wa mtu, umefumaniwa, umepigwa hospitali ukatibiwe. Kwa hiyo my point is pesa inabidi uitafute, lakini matatizo unaweza ukayatafuta au yakakufuata. Asante sana mwenyekiti na timekeeper.
Asante sana Spiderman kwa hoja uliyotoa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha upande wa pili mnaosema pesa humaliza matatizo. Robi.
Asanteni sana. Mimi niko upande wa pesa humaliza matatizo. Kwa nini nasema pesa humaliza matatizo? Mimi nikiwa na pesa afu nimepata maradhi ya ghafla, kama unavyojua hospitali yoyote sasa hivi ukienda ni pesa, kufungua faili ni pesa, dawa ni pesa, ili utibiwe ni pesa. Kwa hiyo nikiwa na pesa nitapata zile huduma, nitapewa kipaumbele, nitahudumiwa kwa haraka kwa sababu na pesa. Lakini wewe ambaye huna pesa, ukiumwa ghafla ukija hospitali utapata huduma kwa sababu huna chochote. Tunabishana, si mtu anaongea anamaliza.
Wewe endelea tu.
Wewe endelea, si
Hajakuathiri chochote.
Okay.
Utulivu, usiongee kama hujanyosha mkono. Amirado.
Asante mwenyekiti, asante pia mtunza muda. Kwenye mdahalo huu ningependa kuchangia kile ambacho amekiongea Robi. Mimi napingana na yeye kwa sababu kuna baadhi ya matatizo ambayo unaweza usiyamalize kwa pesa. Mfano hiyo aliyotolea ya kwamba mtu anaenda hospitali kwa kuwa ana pesa. Mfano leo wewe unaenda hospitali una saratani, saratani ambayo tayari imekuathiri kwa kiasi kikubwa, ina maana hata ukitumia pesa yako haitoweza kutosha, utaendelea kumalizika kwa sababu matatizo ulionayo ni makubwa na licha ya uwezo wako ambao uko nao.
Asante Amirado kwa objection yako. Nitumie nafasi hii kukuruhusu Robi kuendelea na hoja yako na kutetea ambacho amekisema.
Huyu amesema mimi Sawa.
Amirado.
Nikienda hata kama sitoyamaliza matatizo, lakini at least nitapokelewa na nitapewa baadhi ya huduma. Ukiwa huna pesa hutopokelewa kabisa, kwa sababu faili yenyewe hutoweza kufungua kwa sababu huna pesa. Yule sikasema hana pesa, yule upande pale hana pesa.
Okay. Tatu.
Yeah.
Bishara point.
Robi. Amirado akasema vipi? Sawa baba, wewe una pesa, si ndio? Figo zako hizo zimeathirika.
Kila wiki inabidi uende ukabadilisha damu, si ukafanyaje? Maana ile pesa ambayo unayo benki na ndani kwenye kibubu itaisha na ile tatizo litafanyaje? Litaendelea kubaki. Sio unaelewa? Kwa sababu figo zikishaoza au hiyo saratani ushapata hiyo kansa, kansa haitibiki baba. Utatibiwa, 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 hela zitaisha, utaanza kuomba omba. Kwa hiyo tatizo litabaki, hela zimeisha.
Asante Chatu. Ni kuruhusu Robi uendelee.
Mimi sitaki kuamini nina pesa, zile pesa nikawa nimezipata mimi kama mimi. Lazima kuna mzunguko wa pesa ambao unafanya kwa sababu tayari nina pesa na biashara, hela zitakuwa zinaendelea kuzalisha. Amesema na tatizo la figo. Nikiwa na pesa nitanunua figo.
Yes.
Tana, karibu Tana.
Una ruhusa kumkaribisha mtu.
Ingia Tana.
Ni zamu ya upande wa pili.
Okay.
Ambapo mkali wenu.
Kaa pale.
Thanks chairman, thanks timekeeper and all majority. Mada yetu inasema, tukumbushe chairman kidogo.
Mada yetu inasema kwamba je, pesa humaliza matatizo ama matatizo humaliza pesa?
Mimi nasema matatizo humaliza pesa kwa pointi zifuatazo. Pointi ya kwanza, binadamu 95% tuna matatizo, ila 30% ndo wana pesa. Kwa hiyo ukiwa na unaweza kuwa na pesa hivi, yani maana kwa maana niko sawa eh? Sawa. Bwana, kwa maana vipi? Asilimia kubwa binadamu tuna matatizo ila hatuna pesa. Kwa hiyo unaweza kupata leo mtu ambaye tuna matatizo, tukipata pesa unajikuta matatizo ambayo tunayo, zile pesa ambazo tumepata tunatumia kusolve matatizo, pesa zinaisha, lakini matatizo bado tunayo. Kwa sababu wengi sana hapa tuna matatizo ila hatuna pesa. Na ndio maana ukiangalia katika hii mada, sisi kama tunasema matatizo maliza pesa tuko wengi kuliko wanasema pesa maliza matatizo. Jamani, matatizo yapo kila siku ya Mungu, lakini na hayaishi. Kwa sababu unaweza kuwa bilionea una hela nyingi, lakini uko na matatizo ambayo yanasababisha ukae chini, pesa yako haiwezi kusababisha. Yaani mfano mzuri, mimi na tajiri mmoja namjua anaitwa Donald McDunda. Donald McDunda ni alikuwa bilionea mkubwa wa hapa East Africa, lakini alikuwa na matatizo, anaumwa, akanashindia muogo mmoja wa kuchoma kila siku mpaka anafariki. Kwa sababu japokuwa na pesa zake zote zile, lakini hakuweza kumaliza matatizo yake. Kwa hiyo akajikuta kwa sababu anaumwa ni tatizo kalipata, akajikuta anakaa chini, shughuli zake haziendi, pesa anazo, lakini zile pesa zimeshindwa kusababisha kumaliza matatizo yake. Isipokuwa matatizo yamesababisha pesa zake zote ziputike na akaja kufa maskini. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo inaweza kumaliza tatizo la mtu yeyote katika ulimwengu huu. Matatizo yanamaliza pesa na zinamaliza kabisa pesa. Asante sana.
Kuna objection Max?
Yeah. Nadhani hapa tunaongelea mtu ambaye mwenye pesa ambaye ana mzunguko wa pesa. Sio kama unanielewa.
Sawa.
Sio mtu ambaye ana pesa lakini hana mzunguko wa pesa. Kwa hiyo inamaanisha mtu mwenye pesa anaweza kununua matatizo yoyote ambayo yeye ana, sio ya kimwili. Sio, unanielewa vizuri? Sio ya kiakili. Tunaongelea matatizo ambayo kama mtu kaumia hospitali, mtu kapata ajali, mtu kaumwa, tunaiongelea hivyo. Kwa hiyo kama ni matatizo hayo mtu anaweza kuyafix anytime. Hiyo ndio objection yangu.
Asante Max. Sofia, kuna kitu cha kuongezea? Endelee. Amirado.
Tunazungumzia pesa humaliza matatizo au matatizo humaliza pesa. Hatuzungumzii mada ambayo tayari ameleta.
Tatizo aina gani?
Tunazungumzia pesa humaliza matatizo au matatizo humaliza pesa, na sio watu ambao wana uwezo wa kununua matatizo.
Aina gani ya matatizo?
Ukiwa una hela unakuwa na high chances za kusolve matatizo mengi ya kiafya. In what way? Ukiwa una hela unaweza ukakaa kwenye diet nzuri ambayo itasababisha uwe na afya njema. Na ikitokea umepata matatizo, kwa mfano, labda mimi nina hela, nimepata matatizo ya figo. Wewe una hela, umepata matatizo ya figo. Mimi nina high chances za kuweza kupata dona wa figo kuliko wewe ambaye huna hela. Hiyo ndio point ambayo tulikuwa tunaongelea.
Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.